Haleluya, punga mkono namna hii. Asante kwa mafunuo hayo na kwa maono hayo ambayo Mungu ameyafanya jioni ya leo. Lakini leo hii jioni tukishatoka hapa tutarudi tena kwenye viwanja hivi. Mnanisikia vizuri? Tutarudi tena kwenye viwanja hivi hapa, tutaondoka saa 4 kamili hapa. Haleluya. Sema leo. Sema leo. Sema leo ni leo. Leo ni leo. Leo tutakuwepo jioni saa 2 mpaka saa 4 usiku hapa. Kwa hiyo tutakuwa na maombi hapa. Mahubiri kwa ufupi, lakini na maombi. Watu wana uchungu, wanahitaji mji ufunguliwe na vijana, ufunguliwe na watoto, ufunguliwe na watu wote wazima. Watambue kwamba sisi ni watu wazima. Vijana wajitambue kwamba ni vijana. Vijana ndio wanaojenga minara. Wanaume ambao kabisa wapo timamu ndio wanaojadili daraja litapita wapi mwaka kesho hapa. Ndio wanaojadili hapa shule itakaa wapi baada ya miaka 5. Wanajadili hapa hospitali itakuwa wapi hapa. Wanajadili hapa watoto wetu miaka 10 watasoma shule ya namna gani hapa. Bila shaka patakuwa na ghorofa. Vijana wa kiume, sio kujadili pombe, sio kujadili vilabu, sio kujadili maguruguru yale ya kucheza maburu, sio kujadili habari za kucheza kamari ndio upate pesa. Maisha sio kucheza kamari uokote pesa. Hakuna. Mungu akikaa ndani yako anakupa maarifa. Haleluya. Kwa vijana inatakiwa kujua wewe ndio unayetazamwa na watu ambao wanakutazama, yani wanaozeeka wanakutazama wewe upate kulijenga taifa. Ambao wanazaliwa wanakutazama ulichokifanya ni nini, ili wanapopanda wapande katika zile ngazi ulizoziandaa. Haleluya. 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 Kwa hiyo ndio maana unaona wamama wanalia kwa ajili ya vijana, waimbaji wanalia kwa ajili ya vijana. Maana unaona kijana ndio taifa, ndiye mwenye nguvu ya kubadilisha mazingira. Unapoona mji unabadilika, kuna wanaume, kuna vijana, kuna watu ambao wanajua Mungu ameweka nini ndani yao, ndio unaona mabadiliko ya mahali. Haleluya. Haleluya. Wamama wanalia kwa ajili ya mji wa Izumbwe, wachungaji wanalia, vijana. Vijana, unaposikia sauti hii sikia. Unaposikia sauti hii usikia, ujue kwamba wewe ndiye unayetegemewa kulijenga taifa, kujenga taifa. Watoto watasoma kupitia wewe, watoto watatibiwa kupitia wewe, watoto wataenda watasafiri kupitia wewe. Mahali ulipojenga wewe panazungumza. Watu wanapolia wanaona hakuna kinachozungumza. Zinazungumza pombe, zinazungumza bangi, vinazungumza vitu vya dunia hii. Haleluya. Kwa hiyo watu wanalia kwa ajili ya mji. Wanapotazama mji wanaona vijana wamepotea, wanaona vijana hawaeleweki. Kijana mwenzangu unayesikia, ni saa ya kusimama kurudi kwa Bwana. Mungu anatengeneza, haangalii ukubwa wa namna ulivyofungwa. Yeye ana uwezo wa kutengeneza saa na majira yoyote. Haleluya. Haleluya. Kwa jioni ya leo tutakuwepo hapa saa 2. Tutaanza saa 2, tutaishia saa 4, tutakuwa tunaenda kupumzika. Haleluya. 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 Na kama kuna mtu ambaye hana uwezo wa kufika hapa, lakini unajua ana shida yoyote, waweza kumuona mchungaji na timu ya hapa Izumbwe. Kesho tutapitia mahali hapo mapema sana kabisa, kuanzia muda wa saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 mpaka saa 8 tutakuwa tukipita nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Hivi mnanielewa watu wa Izumbwe? Hivi mnajua kama tunalia machozi kwa ajili ya mji huu? Hivi unafikiri namna gani tunaacha kazi alafu tunaanza asubuhi ambayo watu wanaenda kusaini ofisini? Ofisini tumesema tunaomba ruhusa ya wiki nzima, tuko Izumbwe. Kwa kesho asubuhi tunaanza mlango kwa mlango. Tutakapofikia basi kesho, kwa moyo tayari kuwakaribisha watu watakaoingia. Na ikiwa kuna mtu yeyote ana shida, waweze kuonana na viongozi ili hao wengine tunyoke moja kwa moja na watumishi ambao tutakuwa tumewaandaa kwa ajili ya kazi maalum. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Nilikwambia tangu siku ya kwanza kwamba hivi Hatujaja kurusha serikali hapa. Kama mtu mwenye macho anajua ninachokisema. Tunalia kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya watu wamefungwa. Mungu atakaporudi atakuuliza ulifanya kazi gani? Muda niliokupa hapo, sisi tukafikiri umepewa muda tu wa kukaa tu. Haleluya. Kuna kazi uliyopewa kufanya. Kwa hiyo kazi ambayo Mungu alinipa, na mimi nasubiri nitakaposema kazi yangu ikiisha, na mimi nitapokea taji yangu, naipigania taji yangu. Haleluya. Haleluya. Ndiyo, kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaimba, nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Haleluya. Haleluya. Ninaongea kama nakutania, nasema hivi, kesho tunaanza kuingia mlango kwa mlango saa 2. Mlango kwa mlango, kijiwe kwa kijiwe, yani vilinge kwa vilinge. Kwa hiyo muwe tayari kutupokea. Haleluya. Tumeaga nyumbani. Haleluya. Na tumekuja hapa, hatujaja kucheza. Kama mmezoea watu wanaorusha serikali, mafuta, vipodozi, mara sabuni, mara leso. Hapa sijaja kuuza mafuta ya upako, nataka roho yako. Sijaja kuuza mafuta ya upako, nataka roho yako. Sijaja kuuza na kunadi vitu vya dunia, nataka roho yako. Wala sijaja kutafuta pesa hapa. Hapa kuna watu wametufikisha hapa. Wako watu wameteketeza sadaka zao. Hapa tumekuja, ndio maana mnaona tumekaa hapa. Kuna watu wametufikisha. Kwa hiyo tufanye mchezo, siwezi nikafanya mchezo kwa sadaka za watu. Haleluya. Ninalia kwa ajili ya mtu mmoja apate kufunguliwa. Siwezi kuchezea sadaka za watu namna hii. Nataka nikwambie wanaoruka serikali waarushe. Nimekuja hapa, ndoa zifunguliwe, watoto wafunguliwe, vijana wafunguliwe, wasiomjua Mungu wamjue, wasioelewa waelewe. Ndoa zinasumbua, mama ujue wajibu wako, baba unasumbua ujue wajibu wako, kijana ujue wajibu wako. Nataka kukwambia hivi, ndicho tulichotumwa ili watu wanyoke, ndoa zinyoke, biashara zinyoke, sio kwa waganga, ndoa zinyoke, sio kwa waganga, watoto wasome na kufaulu, mama upigane. Nataka nikwambie, hatujaja kurusha serikali hapa. Ingelikuwa ni kurusha serikali, nataka nikwambie hivi, warusha serikali, njoo, njoo, njoo. Nataka nikwambie hivi, hakuna leso wala mafuta, wala hutaniona nashuka huko chini. Nikisema nashuka huko chini, nashuka. Kama ni mtu ana nguvu za giza zitashuka huko huko, wala hutaniona nashuka huko chini. Haleluya. Maana nikishuka huko chini wengine wanasema ha, wanakuaga na vitu. Ha, sitashuka huko chini kama nilivyotamka tangu mwanzo. Si umeniona nashuka huko chini? Haleluya. Ni nini? Nataka kukuonyesha nguvu za Mungu. Ziko nguvu za Mungu za kukuponya. Hata nyumbani kwako zitaenda. Sasa nikishuka hapa nikisema nakuuzia mafuta, kwa utaenda kuuza kupeleka mafuta nyumbani, si ndio? Sina vitu kama hivyo, neno la Bwana. Nilikwambia Petro na mtumishi wa Mungu Paulo gerezani aliingia hivi hivi alivyo, lakini alivyoingia alikuwa amebeba nyundo ilikuwepo ndani, silaha ya bunduki ilikuwepo ndani, mabomu yalikuwepo ndani, funguo inayofungua kila kufuli alikuwa nayo ndani, na alikuwa amebeba nguvu za Mungu. Gerezani hakuingia na kitu, aliingia na neno. Neno lilifungua mageti, neno lilimvusha, neno lilitetemesha wakuu wa gereza. Walikuwa wanatetemeka, wanatetemeka. Nini? Alikuwa na neno, hakuwa na vitu vya waganga. Angelikuwa na vitu vya waganga vingebaki getini, wangesearch. Haleluya! Ukiwa na Yesu Kristo, yeye anakuvusha kila eneo. Mng'ang'anie Yesu mama, mng'ang'anie Yesu baba, mng'ang'anie Yesu kijana, mng'ang'anie Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa nataka nikwambie hivi, ninalia ndani yangu kwa ajili ya mtu ambaye hamjui Mungu, hata ambaye hajitahidi kumjua Mungu. Hebu mtafute Mungu. Haleluya. Basi jitahidini basi kumtafuta Mungu, jitahidini kumtafuta Mungu, maana kuna watu ambao wanakataa kata kata. Nataka nikwambie hivi, Mungu yupo. Haleluya, haleluya, haleluya. Hao akina bibi waliokaa hapo, 1 2 3 4, nimeona wanapojadili kutoa sadaka, wale pale 1 2 3 wanajadiliana. Naona ni marafiki eti. Ni marafiki. Sasa ngoja nimkanunue chumvi niwape hapa. Haleluya, haleluya. Wako wanne. Shika wapi hao bibi? Wapi? Haraka jamani. Mnacheza cheza na nini? Vipi? Wapi wale bibi wale? Wako watatu, 1 2 3. Nimeona wakijadili wanapotoa sadaka. Haleluya. Wamekaa hao, alafu nawaona kila nikija hapa naona wakina bibi hao. Haleluya. Haleluya.
Ndio. Ili msikize neno vizuri. Yake na bibi, pungeni mkono namna hii. Na wabibi wengine popote walipo. Haleluya. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie hivi. Nitakusomea neno kutoka katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Nitakusomea kitabu cha Mwanzo. Jana nilikwambia tulikuwa tunashughulika na vifungo vigumu au vifungo sugu. Haleluya. Lakini leo hii nataka tulisimamishe kusudi la Mungu mahali hapa. Tuko hapa tunahubiri, lakini hapa hapa wako wamama wengine hawasali, lakini wanaomba watoto wao wasiwe waharibifu. Haleluya. Akisimama kwenye puru kule, yuko kwenye nafasi yake. Anacheza puru mtoto wako hiyo. Yuko kwenye nafasi. Ametoka kwenye nafasi. Ametoka kwenye kusudi. Yuko kijana ambaye sasa hivi yuko amekunywa sasa hivi ya 5, ya 6, ya 7. Na mke wake watoto ni kituko. Soksi moja haipo. Anacheza, anakula hela zake tu. Haleluya. Na wanapomwambia tunakupenda, wale wanaosumbua, anajua ni kweli wanampenda. Wanapenda pesa zako, wanapenda hizo hela ulizouza tukahawa, wanapenda hela hizo ulizouza maharage. Sio kwamba wanakupenda. Wakupende una nini wewe? Wakupendeje? Hawawezi kukupenda. Nataka nikwambie, shituka unaponisikiliza. Wewe unayefikiri unapendwa, upendi kweli, wanapenda ni pesa. Wewe nikwambia hivi, hata kama unafikiri unapendwa, nataka nikwambie hivi, wanapenda ni pesa. Haleluya. Na wewe unayependa watoto wa watu ambao unajua kabisa hawa wamefungwa, hebu naomba uachane nao. Haleluya. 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 Nataka nikwambie leo tunasimamisha kusudi. Nasema leo tunasimamisha kusudi. Na utakachosimamisha na kitasimama, na tutaondoka hapa. Kila tunakopita hatupiti tu, linasimama. Haleluya. Utakalosimamisha linasimama. Utakaloamua lisimame linasimama. Unaotaka litoke linatoka. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 11 mstari wa 6, alafu nitakusomea na 41. Haleluya. Haleluya. Nataka tu nisome. Najua wengi si hawana Biblia, lakini nasoma tu. Mwanzo 11. Mwanzo 11 na kusomea ule mstari wa 6. Haleluya. Haleluya. Nianze kusoma ule mstari wa 4. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Basi akashuka ili aone, Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha moja, lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa watazuiliwa, hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno yao kabisa, wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga mnara. Haleluya, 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 haleluya. Nikusomee tena Mwanzo hiyo hiyo 41 ili nipate kukufafanulia upate kulielewa neno vizuri.
Mwanzo 41 mstari ule wa 36 mpaka 41. Ili uelewe vizuri, nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia. Biblia inasema hivi, Farao 36 anasema hivi, na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. 36:7. Naye neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kuwa kwa neno lako watu wangu watatawaliwa katika kiti cha enzi tu. Nitakuwa mkuu kuliko wewe Farao. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, katika mkono wake, mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele zake. Akasema, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi. Haleluya. Nimesoma haya marefu, nafikiri kuna mtu anasema mbona nasoma mengi sana. Sijaja kurusha serikali, nataka uelewe. Haleluya. Haleluya. Nataka uelewe. Tunaona hawa watu walikuwa wamepatana kufanya uharibifu. Baada ya kufanya mambo yote duniani, wakaona tuanze kukufuru, tuanze kumtafuta huyu Mungu. Hebu tuanze kutafuta, tuanze twende tukazungumza naye, tuanze kujenga mnara. Wakaanza kuujenga mnara. Ilikuwa ni roho ya uasi kumsaisha Mungu. Ilikuwa ni roho mbaya ambapo walipitiliza. Wakaona tumtafute tujenge, wakawa na lugha moja. Nataka nikwambie hivi, walipoanza kumtafuta wakaanza kujenga. Walipokuwa wanajenga walikuwa wamepatana jambo ambalo lilikuwa sio zuri. Akasema huu uovu kule chini nimeuona, hawa wanajenga wanataka kufanya jambo baya, bila shaka hawa watu hawatazuiliwa, lakini twendeni tukawachafulia lugha yao. Akawaambia watu, akawaambia malaika kule mbinguni kwamba hebu njoni tujipange tukawachafulie lugha yao. Inawezekana kabisa kuna vijana ambao wamekamatwa, wamefungwa na vitu ambavyo adui anajengelea na kutoa sadaka, anaimilizia na kufanyilizia mabaya, ili vijana wawe walevi, ili vijana wawe wazinzi, ili vijana wasimjue Mungu, ili mji usiendelee, ili mji watu wasimjue Mungu, ili watu waendelee kufungwa na nguvu za giza. Lakini nataka nikwambie hivi, hili ni neno la Bwana ambaye ni Mungu ndiye anayesema ya kwamba hawa watu hata kama wanafanya uharibifu wa kujenga vitu vyao, wanajenga madhabahu zao kuwakamata vijana, wanatoa na sadaka, wanaenda na kwa waganga ili vijana wakamatwe. Nataka nikwambie hivi, neno moja Bwana anasema, njoni tuwachafulie lugha zao, njoni tuwachafulie usemi wao. Kama wanasema utakuwa maskini, hautakuwa. Utakuwa mlevi, hautakuwa. Kijana, nataka nikwambie, hata kama wanasema utakuwa ni mzinzi wa wazinzi, ni neno la Bwana anasema. Neno la Bwana haliwezi likasema uongo. Vijana wamekamatwa lakini hawaelewi. Hata kuna mambo wanafanya lakini hawaelewi. Kumbe yuko adui ambaye anatengeneza. Kama hawa watu walikuwa wakijenga mnara, walikuwa wakiujenga mnara ili wafanye uharibifu, wamepatana pamoja, lakini Mungu anasema alishusha malaika kutoka mbinguni ili kuwaharibia ule usemi. Haleluya, haleluya. Inawezekana wamepatana usemi juu yako. Inawezekana adui amepatana, wamepatana, wanasema maneno mabaya kwa Ajili ya familia yako, kwa ajili ya huduma ulio nayo, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mji wa Izumbwe. Kila ambaye adui amepatana kwamba vijana wawe walevi, sema hawatafanikiwa, sema hawatafanikiwa. Haleluya, haleluya. Vijana ambao wamebeba kusudi la Mungu, shetani analihamisha kusudi. Shetani analihamisha kusudi. Wanajikuta wanasimamia ulevi, wanajikuta wanasimamia uzinzi, wanajikuta wanasimamia bangi, wanajikuta wanasimamia vitu vya dunia, wanamkataa Mungu. Lakini Mungu anasema tubuni, wakati huu ndio wa kutubu, hakuna wakati mwingine, ni wakati huu huu tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakasema tujenge tupande mpaka mbinguni. Walipokuwa wakijenga, Mungu akashuka akawavurugia lugha yao, akawachafua, kila mtu akawa na usemi wao. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo walipovurugiwa, kila mmoja akaanza kuzungumza ya kwake, akaanza kuzungumza la kwake. Nataka niseme hivi, adui amepanda mapando yasiyofaa. Hata vijana wanafanya yasiyofaa, wanaenda huku na huku. Nataka nikwambie kijana ambaye unafikiri unakwenda sawa sawa, kumbe ni shetani ametenda jeuri, amekuvuruga wewe hujui kama ni shetani amenivuruga, hauelewi kama yuko adui anayefanya na kutoa na sadaka. Nataka nikwambie hivi, jioni ya leo hii yuko Mungu ambaye alimsimamia Yusufu. Ndio maana nimekwambia vitabu viwili. Yusufu alikuwa amebeba kusudi. Inawezekana hata wewe umebeba kusudi kama Yusufu. Oh, watu wanapokulilia wanataka kuliona kusudi, wanataka kuona unajenga, wanataka kuona ukiabudu, wanataka kuona ukifundisha, wanataka kuona. Maana kuna watu wamekaa na kusudi lakini wako kwenye vilabu, lakini huku ni madaktari. Wamekaa vilabuni lakini huku ni walimu. Wamekaa vilabuni. Kwa sababu hiyo ndio maana nakwambia, kimbia huko uliko kijana. Hata wewe baba, mahali ambapo hujakaa sawa, inawezekana umebeba kusudi. Kuna watu walitimiza makusudi yao miaka ya 40, wengine 30, wengine 20, wengine hata 50 wanatimiza kusudi. Haleluya. Sasa kwa sababu hujajua, dhambi imekamata kusudi, unachelewesha watu, kusudi unachelewesha. Nataka nikwambie hivi, kijana unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, baba unayenisikiliza, umebeba kusudi, Mungu anakutazama. Huyu Yusufu alibeba kusudi ili awavushe wana wa Israeli. Mungu aliachilia mateso, aliachilia vitu apitie vita, lakini kumbe amebeba kusudi. Inawezekana baba yangu umebeba kusudi la Mungu, inawezekana kijana umebeba kusudi, lakini umeng'ang'ana na vitu vya giza, umeng'ang'ana na mambo ya dunia. Nataka nikwambie hivi, mtumishi wa Mungu Yusufu alikuwa amebeba kusudi, ndiye aliyewapokea wana wa Israeli, ndiye aliyewapa chakula, akawa waziri mkuu. Inawezekana umekaa mahali unafanya mambo yasiyofaa, unafanya mambo yasiyostahili, lakini Mungu yupo ambaye anaweza kukubadilisha, ambaye anaweza kasimama ili usimamishe kusudi. Haleluya, haleluya. Huyu Yusufu ambaye nakwambia habari zake ni mtu ambaye alikuwa anamjua Mungu, alikuwa na hofu ya Mungu, alinyenyekea mpaka kaja akawavusha wana wa Israeli, akawavusha na kuwapokea wana wa Israeli. Ndiye aliyekuwa mkuu katika ile nchi ya Misri, lakini kilichomfanya alikuwa mvumilivu, hakutamani mambo ya pesa, hakutamani wanawake, hakutamani ulimwengu. Hata alipoenda kwa Potifa, tunaona alimkimbia yule mama kwa sababu alisema siwezi nikatenda dhambi kama hii wakati nimelibeba kusudi. Kuna watu ambao wamelibeba kusudi lakini wamezubaishwa. Huyu mtumishi wa Mungu Yusufu wala hakutetereka, hata pesa alizitupa kule, hata mali alitupa kule. Tunaona kila mahali aliweka mambo ya dunia pembeni. Haleluya, haleluya. Kuna watu ambao wamesimama leo hii wangekuwa mbali sana. Kijana, nataka nikwambie hivi, Dunia hii inakutegemea, ulimwengu huu unakutegemea, waone vitu unavyofanya. Kuna mambo mengi umebeba kama Yusufu. Dunia inakutegemea, ulimwengu unakutegemea. Hata wewe mama yangu, kuna mahali umekwama. Huyu Mungu akikaa kwako, ambapo utakuwa unasikiliza Mungu anachosema, utakaa utimize kusudi la Mungu aliloweka ndani yako. Haleluya. Hata wanawake wamebeba kusudi. Esther alibeba kusudi, lakini tunaona Vashti hakulibeba kusudi, alikuwa na kiburi, kiburi kikamweka pembeni. Lakini Esther alisimama akawavusha Wayahudi, wala hawakuuawa. Hata wewe mwanamke umelibeba kusudi la nyumba yako, kusudi la mahali pako, kusudi la huu mji. Nataka nikwambie hivi, maisha haya yanahitaji ukiwa na Yesu, ukiwa na Mungu anakupigania. Haleluya. Haleluya. Mungu hawezi kukusikiliza ukiwa vyovyote. Lazima ujisalimishe, uwe ndani yake. Ili awe anazungumza na wewe, lazima uingie ndani yake. Hawezi akaongea na mtu aliye mbali, anaongea na mtu ambaye yuko karibu na yeye. Hebu mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie sana majira haya, nataka tusimame tukalivunja kusudi la adui ambalo inawezekana wamepanga kwako. Kama hao walikwenda wakalichafua hilo kusudi, wakalivuruga kusudi la shetani, kusudi la shetani likaanguka, kusudi la Mungu likapata kusimama. Haleluya. Haleluya. Inawezekana umebeba kusudi, kusudi ulilobeba, kila mtu amebeba kusudi la Mungu, ila shetani anatenda jeuri kukuhamisha kwenye kusudi lingine. Wanaofanya uzinzi hawako kwenye kusudi la Mungu, wanatimiza kusudi la shetani. Wanaovuta bangi wanatimiza kusudi la shetani. Wanaofanya uharibifu, vita, wanaofanya maugomvi, wanaofanya uwizi na ujambazi wanatekeleza kusudi la shetani. Neno la Mungu linasema tubuni, tubuni. Ni wakati wa kujisalimisha, wa kuweka maisha yako kwa Mungu, ili watu wajivunie kile ulichokibeba, ili watu waseme ni Bwana, waseme umemwona mtoto wa Isaya, waseme muone mtoto wa Isega, waseme muone mtoto wa mama Isaka, waseme muone mtoto wa huyu Josefu, waseme umemwona. Maana wanaona unajenga. Ukikaa mipango yako ni kumtafuta Bwana, ni kujenga ili watu waone yale uliyobeba ndani yako, ili watu wakiona ulichobeba ndani yako wanaona vitu unavyofanya. Haleluya. Haleluya. Vile unavyopigana, pigana ukiwa na Yesu. Tafuta pesa ukiwa na Yesu. Timiza kusudi la Mungu ili Mungu ajivunie wewe. Haleluya. Haleluya. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Kuna vijana ambao ni wazuri tu kabisa, lakini shetani ametenda jeuri, amepanda mbegu mbaya. Unaweza ukamchukia kijana, lakini kumbe yuko adui ambaye anamuingilizia kila siku mtoto wako, ambaye anaingilizia ndoa fulani kila siku. Unasema watu wanagombana, kumbe hakuna, yuko adui anayefanya ibada na kutoa na sadaka. Nataka nikwambie hivi jioni ya leo, sema jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, yote yaliyofanyika, yote yaliyofanyika, yote yaliyofanyika lazima yaanguke, lazima yaanguke, lazima yaanguke, lazima yaanguke. Yote walioyafanya, yote walioyafanya, yote walioyafanya lazima yaanguke. Nataka nikwambie, inawezekana wewe unaona ni jambo la kawaida tu. Inawezekana unaweza ukawa unaona ni jambo la kawaida tu, vijana hawaeleweki. Yaani akilala anawaza tu, anawaza lile yale yanayozunguka yale wanaita nini? Wanaocheza kamari yale. Wamebeba Wachina wamekuja kujaleta. Wanatafuta ni wapi nitapata wajinga fulani watakaoingiza humo hela. Bonanza. Wanakuja wanatafuta kwamba tunatafuta wajinga huko maeneo gani? Wanaonyesha ukiweka pale utawapata pale, pale pale. Wewe unayejituma kwenda kupeleka, wewe nataka nikwambie shituka, shituka, shituka wewe kijana ambaye unajipanga, Umeuza kuku na kwenda kutoa kucheza bonanza. Akili hiyo ya kuokota vitu, shituka. Pesa ziko humu. Humu ndimo mlima na pesa, humu ndimo mlima na utajiri, humu ndimo mlima na kila kitu. Kwenda kuokota pesa ni vitu vya tamaa. Shituka wewe mama, unacheza mabonanza, unacheza vitu unataka vya kuokota, unataka uokote vitu, unataka upewe vitu vya bure. Nataka nikwambie, vitakuingiza kwenye anasa, vitakuingiza kwenye dhambi. Hiyo ni mipango ya shetani ili apate kukuharibia maisha yako. Nataka nikwambie hivi, Yesu alikuja akafa akafufuka. Iko nguvu ya msalaba. Ulinzi wa kweli uko kwa Mungu, wala sio kwa waganga, wala pesa haziko za kuokota. Pesa zipo, Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Nilikwambia hata siku ya kwanza, nataka nikwambie, usiposikiliza Mungu anachosema, mengine utapigana mwenyewe sana. Nataka nikwambie hivi, Mungu anakuongoza kufanya yaliyo sahihi. Nataka nikwambie kijana, Mungu anakuongoza kufanya yaliyo sahihi. Pesa za kuokota hazipo. Magari utakayokuta imepaki tu nyumbani hayapo. Wala utakuta pesa zimejaa kwenye nyumba hazipo. Huyo anakudanganya. Wala utakuta nguo zimejaa kwenye mabegi, ni mwongo, hakuna. Hautakuta eti pesa zimejaa nyumbani kwenye mabegi, huyo anakudanganya. Hao wote ndio serikali wanaokurusha. Hakuna magari wala makontena utakayokuta imepaki nyumbani kwako. Yatoke wapi sasa? Yatoke na nani? Lazima utumie akili. Vitu vya kuokota, vya kupewa, vya kuchukua bure. Mungu atabariki kazi ya mikono yako, kazi utakayoifanya. Hatakupa akili na maarifa, hatakupa jambo la kufanya, hatakupa wazo lililo na kitu, hatakufunika na kukutunza. Hata wakija na mitego kama alivyomtega Yusufu hawatafanikiwa. Hata wakitaka kukuvuruga hawatafanikiwa. Hata ukienda gerezani hatakuwa pamoja na wewe. Hata ukipata shida hatakuwa pamoja na wewe. Yeye hataweza kukuacha. Jisalimishe kwa Yesu. Huyo ndiye anayetengeneza maisha, huyo ndiye mwenye utajiri, huyo ndiye mwenye mali, huyo ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Vitu vyote ambavyo vinatetemeka navyo, hivyo vyote usitetemeke. Tetemeka na mtu aliye na Yesu, tetemeka na mtu anayemjua Mungu, tetemeka na mtu anayemjua Mungu. Huyo ndiye moto, huyo ndiye aliye na uwezo wa kufanya mambo ya ajabu. Haleluya, haleluya. Tusikae wengine wameangalia huku, wengine wameangalia huku. Naomba tuangalie huku, tukae hivi, tuangalie huku. Haleluya. Wengine wanaangalia kule kule. Nataka niwaambieni hivi. Nataka niwaambieni hivi, sikieni. Hivi vitu vyote tunavyoona, vitu vyote vinavyofanya watu wawe busy. Nisikilize, unapotazama na kunisikiliza. Vitu vinavyofanya watu wawe busy sana, wanasahau na kufanya ibada. Hivi vitu vyote vya duniani ni vitu vya tamaa tu za mwili. Labda nikwambie, ni tamaa tu za mwili. Hapa tulipokuja hapa, usije ukafikiri tumeacha vitu kidogo. Ni vita kuacha vitu. Acheni kutazama huku, tazameni mbele huku, sogeleni hapa mbele, tufanye ibada ya pamoja. Ni kwa ajili yenu wala sio kwa ajili yangu. Unaponisikiliza na kunitazama, sogea mbele ili tupate kuomba pamoja. Maana maombi ni ya pamoja, ili vijana wafunguliwe. Haimtegemea mtu mwingine kutegemea wewe. Kijana, nataka nikwambie, ili ulijenge taifa lazima ushikamane na Yesu. Tuko mahali hapa, kuna watu wameingia gharama, kuna vitu vinateketea. Lazima uachane na ulimwengu, lazima uachane na dunia, lazima uachane na takataka. Takataka za ulimwengu wala zisikubabaishe. Ingelikuwa ni kubabaika, tungelibabaika watu, lakini Bwana akikukamata anakutengeneza kweli kweli. Bwana akikukamata anakutengeneza. Kijana, usiogope. Inawezekana umebeba kusudi, Mungu anataka kusudi litimie. Haleluya. Sema kila kusudi, kila kusudi alilolipanga Bwana lazima litimie, lazima litimie kwa vijana wetu, lazima litimie. Mipango walioipanga ili kuwavuruga. Nataka nikuone mikono ambayo haiko kwenye. Nataka nione mikono ambayo iko tu huru hivi. Unajifunga hivi, unaweza ukaenda vitani na mwizi, mwizi, mwizi. Mwizi, tunarusha vitu. Narusha ndani hata kama niko peke yangu. Narusha vitu vibaya. Ajue humu ndani imevamiwa. Haleluya. Wewe unataka kushambulia mwizi, una mwizi. Mwizi lazima tushambulie. Hebu nyosha mkono namna hii. Anayechukia dhambi anyoshe mkono namna hii. Anayechukia vijana wanapoangamia, anayechukia kuona mji unateketea, anyoshe mikono namna hii.
Ndiyo tunakwenda kwenye maombi. Haleluya. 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 Sema kila mipango, kila mipango wanayoipanga, kila maneno waliopatana jioni ya leo tunayafuta, tunayafuta, tunaharibu kila usemi waliounena, kila usemi wanaosema ili kuvuruga mji huu. Usemi wowote, usemi wowote wanaosema juu ya mji huu, maneno yoyote wanayoyanena juu ya mji huu tunayavuruga, tunayavuruga kwa jina la Yesu. Yale waliopatana, yale waliopatana kuwavuruga vijana, kuwavuruga vijana, yale walioyapanga kuwavuruga vijana, kuvuruga kizazi hiki, tunayaharibu, tunayaharibu, tunayaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ibada walizofanya, ibada walizofanya wakatoa na sadaka, tunaziharibu kwa jina la Yesu. Tunawakomboa vijana wetu, vijana wetu kwenye hizo sadaka, kwenye hizo madhabahu walizozitengeneza, walizozijenga, tunazibomoa madhabahu zao walizozijenga kwa jina la Yesu. Kila kusudi, kila kusudi, kila kusudi, inua mkono namna hii, sema kila kusudi. Unamwinulia ni Mungu afanye. Sema Bwana Yesu, kila kusudi waliolipanga ili kuvuruga vijana wetu, kizazi hiki, kila kusudi aliyolipanga adui mahali popote, kusudi baya aliyoliruhusu kwenye mji huu, kusudi la tamaa tunaliharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kusudi aliyolipanga, kila kusudi aliyolipanga la kuharibu vijana, la kuharibu mji, la kuharibu watoto, kusudi la adui, kusudi la ulevi tunaliondoa, kusudi la tamaa tunaliondoa, kusudi la uzinzi tunaliondoa. Kila kusudi aliyolipanda kwenye mji huu tunaliondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kusudi la ulevi aliyolipanda kwenye mji huu tunaliondoa. Sema tunalivuruga kabisa. Vuruga namna hii, vuruga kusudi la ulevi, kusudi la uzinzi, kusudi la uzinzi lililokamata vijana, la ulevi lililokamata vijana, la kuchanganyikiwa, la kiburi, la mafarakano, la ujambazi, la uwizi, la kila namna, kusudi baya, hata kusudi lolote kwenye maisha yako ambalo watu wamelipanda, kusudi la shetani, kusudi la shetani tunaliharibu kwa jina la Yesu. Tunaliharibu. Haribu linaharibika, wewe haribu tu, linaharibika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kusudi baya, kila kusudi baya, hata yawe ni magonjwa, hiyo ni kusudi la shetani. Hata yawe ni mapepo, hiyo ni kusudi la shetani. Hayo mateso ni kusudi la shetani. Kila kusudi la shetani tunaliharibu kwa jina la Yesu, tunaliharibu kwa jina la Yesu, tunaliharibu kwa jina la Yesu. Tulia. Tunaposema tunaharibu, tunaharibu. Sisi tukafikiri na baki. Nataka niombe kwa ajili ya vijana sasa. Nataka niombe kwa ajili ya vijana, tunaangalia muda wetu tulio nao. Tulia hivyo hivyo, sikia. Tunaomba kwa ajili ya wote. We mama, naomba utulie. We mama we, unaongea sana, naomba utulie. Nitafunga kinywa hicho. Unanisikia? Nitafunga kinywa hicho. Inaonekana kiburi nyumbani wewe. Wewe inaonekana kiburi nyumbani, tena tengeneza maisha yako wewe. Naomba mnitazame huko. Msimtazame yule mama. Unaongea unazidi mpaka maiki, wewe ni hatari. Wewe tengeneza maisha yako. Toa kiburi hicho. Unajua kuna shetani watu, sisi tukafika na kuja kama shetani. Shetani watu. Wewe tulia. Yaani nawacheka wanaozungusha huko. Anasema unazungushaje? Wewe acha mdomo huo. Nitafunga mdomo huo. Shetani mtu. Siogopi mtu.
Hata wachawi siogopi, waganga siogopi, washirikina siogopi. Mimi ni baba yao, mimi ndiye baba yao. Mimi ndiye baba yao. Semeni huyu ndiye baba yao. Ambaye anasema sio baba yake aseme sasa, aseme. Hata hapa kama wapo waseme. Mimi najua mwenyewe. Vyote ni vitoto vyangu, tena vitoto vinavyonyonya. Hakuna wa kunitisha. We mama wewe, tulia. Acha kiburi. Na watoto wako wote waache. Sikilizeni, nataka niwaambie hivi. Nataka niombe sasa. Sema Bwana Yesu, kila maneno walionena juu ya mji wa Izumbwe jioni ya leo tunayafuta mabaya yote waliotamka kwenye huu mji, waliowatamkia watoto wetu, waliotamkia vizazi vyetu, waliotamkia masoko yetu, waliotamkia shule zetu, waliotamkia makanisa yetu, waliotamkia mifugo yetu, waliotamkia mashamba yetu, waliotamkia ardhi yetu, waliotamkia mito yetu, tunayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila maneno waliotamka tunayarudisha yalikotoka, tunayarudisha yalikotoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunafunga kazi zote za shetani, tunazifuta kazi zote za shetani, tunazifuta, tunazifuta kazi zote za shetani, tunayafuta na majina yao, tunayafuta na majina yao. Wanaotumia vitu vya gizani, vitu vya kuzimu, tunayafuta majina yao katika ulimwengu wa roho, tunayafuta majina yao. Wanaofanya uchawi, wanaofanya uganga, wanaofanya ushirikina, sema tunafuta. Fanya namna isema tunafuta, tunawafuta, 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 tunawafuta. Wafuta tu, wanafuta, wafuta tu. Futa wachawi, futa waganga, futa washirikina, futa mapepo, futa majini, futa, futa, futa kabisa katika ulimwengu. Wala mimi najua wanafutwa, wanafutwa, wanafutwa kwa jina la Yesu. Asante, tulia, tulia sasa nikome. Mungu aliye hai, takatifu, Bwana wa majeshi, yuko kijana, wako vijana, wako watoto, wako wazee. Mungu aliye hai, neno lako ni la kweli kabisa. Hakuna mtu awezaye kufanya mwenyewe. Unasema hauwezi neno lolote, hamuwezi neno lolote pasipo mimi. Vijana unawaambia hawawezi Mungu pasipo wewe, hata kufanya maendeleo, hata kupigana vita vya uchumi, hata kupigana vita vya dhambi, hata kupigana vita vya uzinzi, hata kupigana vita vya ulevi, hata kupigana vita ya uchumi, hata kupigana vita ya kazi ya kila namna, hawawezi pasipo wewe. Hata sisi tuko hapa, pasipo wewe hatuwezi. Tunahitaji mkono wako ili Mungu tupate kuweza. Kiti chako cha enzi, Bwana Yesu aliye hai, najiungamanisha na watu hawa, vijana wa Zumbwe, watoto wa Zumbwe, mabinti wa Zumbwe. Yesu wangu ni watoto wazuri, ni vijana wazuri ambao unategemea walitimize kusudi. Bwana Yesu aliye hai, peke yako unaweza ukamsimamia kijana. Tazama Bwana Yesu, ndani yao wana uchungu wa kulijenga taifa, wana uchungu wa kuhubiri, wana uchungu wa kusonga, wana uchungu wa kwenda mbele. Baba yangu uliyenituma, nami Bwana Yesu ninaomba nguvu zako, malaika washuke, kila mmoja mpe neema, kila mmoja mpe nafasi, kila mmoja mpe Bwana neema, Bwana ya kumvusha. Wako vijana, wako watoto, wako wakina mama, wako wakina baba. Bwana Yesu wanatamani kukutumikia, lakini wewe ukimshika ataweza kutumika. Funika macho yako, naendelea kuomba mimi.
Zinakwenda tu, zinakwenda tu. Yesu wangu, tazama mabinti hawaelewi nani atakayewaokoa. Bwana Yesu uliyeshuka mahali hapa, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Mungu uliyenituma, tazama wakina dada, Yesu ni wazuri, Yesu vijana ni wazuri kama nini, lakini Bwana Yesu wamekosa msaada. Bwana Yesu, karibu uwe msaada wa huyu binti, uwe msaada wa huyu kijana, ili Mungu alitimiza kusudi kama Yusufu aliyetoka Bwana Yesu pale katika nchi yake Israeli, akaenda Bwana Yesu Misri, akalisimamisha kusudi. Wako mabinti hapa hawawezi pasipo wewe, wakina mama na vijana hawawezi. Bwana Yesu Mungu wangu uliye hai, ninakutukuza mno. Yuko mama mmoja, yuko kijana mmoja, yuko kijana mmoja. Funika macho yako hivyo hivyo, anasema mimi jioni ya leo siwezi pasipo wewe, nimeamua kuinua mikono. Inua mikono yako nikuombee. Inua mikono yako kijana, unasema maisha haya pasipo Mungu siwezi. Simamisha mikono yako juu. Yuko Mungu mahali hapa, ameshuka ili kukukomboa. Kijana wangu, binti, endelea kusimama. Simamisha mikono yako tu juu. Sewe wewe, simamisha tu mikono juu. Unanyosha mikono kwa Yesu. Yuko Mungu anasema huinua mikono yako ili apate kukukamata mikono. Akikuongoza yeye utakuwa salama. Akikuongoza yeye utakuwa salama. Inua mikono yako ambayo unasema mimi bila Yesu siwezi. Maana adui wachawi wanakuchezea kwa sababu huna ulinzi. Ulinzi wa Yesu ni moto. Wataona nyumba yako ni kama ni moto, wataona watoto wako, maisha yako ni kama ni moto. Yuko Mungu ameshuka ili kukuhudumia. Inua mkono wako wewe ambaye ulikuwa bado, inua. Bwana anakusubiri ni wewe.